E bwana, karibu na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji. Kumbuka tupo ndani ya The City Show, alafu sehemu ni ile ile Paloma Gardens, sehemu babu kubwa, sehemu kama paradiso. Na kwa siku ya leo tumeweza kubarikiwa kupata mchekeshaji amazing kutoka ngazile za Kwale. Wanamuita kama Remmy Kesh. Jamaa fulani huwa anafanya mauchawi uchawi yani pale na katuni katuni yani. Kama una stress uliachwa, wewe unabambika. Karibu bosi wangu.
Shukran bana.
Sasa nani Remmy Kesh ndo jina lako ama kuna lengine lile la kuzaliwa?
Jina langu la kuzaliwa najulikana kama Rama Isa Ndoro, lakini sasa jina lile ambalo najulikana sana ama jina langu la kazi najulikana kama Remmy Kesh.
Na ili Remmy Kesh walikupatia ama ulilitengeza mwenyewe ama lilitoka wapi?
Nilipatiwa tu na wachizi wa nyumbani
Na yani ulipatiwa kutokana na kazi ama ilikuwaje kwaje?
jina tu ila kuwa si unajua mtaani lazima kila mtu ana ile nickname yake. Sasa hii Remi ilitokana na Rama, jina langu sasa lile Rama leo langu la kuzaliwa, lakini sasa Kesh ndo ina come up na ile nickname ambaye nilikuwa natumia sasa.
Rama
Sasa ndo nikaongezea Remmy Kesh.
Kesh. Na hii kesh nayo hii kesh ama ndo pesa hizo?
Ndio pesa sasa hizo.
Sawa, sasa Remmy Kesh Rama amezaliwa wapi? Amesomea wapi?
Mi nilizaliwa Ukunda, sehemu fulani inaitwa Mkwakwani.
Mkwakwani.
Nilizaliwa huko nikakulia hapo hapo Ukunda mpaka nilivyofika darasa la tano nikamia mtaa nikaenda Kinango. Nikasoma kule nikamaliza shule ya msingi kule, alafu sekondari pia huko huko. Alafu baadaye tena ndo nikarudi Ukunda.
Na kuhusiana na hii wewe sasa ni mchekeshaji na mchekeshaji wa voice over, kwa maana hiyo yani zile katuni unatokea sauti tunacheka. Hii issue umeanza lini yani? Yaani wewe kwa Remmy Kesh umeanza lini?
Nilianza mwaka jana ilikuwa mwezi wa 4
Oh, kwa hivyo kufikia sasa wewe kama una mwaka ndani ya uchekeshaji.
na mwaka.
Na ili wazo la kuwa wezeka cartoon, yani unaweza chukua sauti yako ukaweka kwenye vibonzo na ikawa kicheko, wewe umekuja kuligundua vipi swala kama hili?
Mimi nilikuwa nachekesha shule. Ilikuwa ikifika ile time free time. Ilikuwa ikifika ile free time kama PE, mwalimu kama pengine hajafika ama pengine ilikuwa tuseme tuko darasani pengine tumemaliza mtihani hakuna kazi za kufanya. Ilikuwa nikichekesha.
Wewe wachekesha.
Sasa kule kuchekesha kulikuwa ndani yangu. Sasa baadaye mwaka jana nilikuja nikajaribu kutumia simu. Sasa nilidownload application nyingine inaitwa Madlibs.
Madlibs anajua.
Ndio nikajaribu. Kuna kibonzo fulani nilikuwa watasema ni niambia kashuma hapo. Nini mwalimu? Sasa hicho ndo nilianza nacho. Nilivyotengeza kile kikatrendi. Afu nikatengeza chingine tena cha daku. Nikaona zile vibonzo vyaenda.
Wewe ukifanya vafanya vizuri yani.
Vyaenda. Sasa nikasema hebu acha nijaribu, yani nione kama upande huu utanifaa ama vipi. Sasa kawa nikapiki kutoka hapo, kawa sasa naanza kutengeza vibonzo.
Sawa. Alafu nimeona katika kazi zako hivi juzi kati nimekuwa nikiperuzi peruzi kule Instagram, YouTube, nikapata baadhi ya kazi zako umekuwa ukihusisha watu katika jamii, wanasiasa, wanamuziki, nyingine pia nimepata wanamuziki. Kwa sababu kuna moja nimeona ilikuwa ya kitambo kitambo kidogo, uliweka cartoon alafu ikawa nyimbo ni ya Kelechi Africana. So nikaona ni ile ile peke yake, nikakaa kidogo nikaona nyimbo nyingine pia umeweka cartoon. Alafu kwenye wanasiasa naona kuna muda unaongea alafu wamweka pale mbele sijui nani for MP. Hii inakuwaje? Inakufaidisha vipi? Labda unafanya kama volunteer ama ni kitu wanakulipa?
Kwingine ni kazi, alafu kwingine najitolea kutokamana na kuwa mtu najuana naye. Sasa haina haja kuwa nimfanyie kikazi, siwezi jua naye atanisaidia vipi upande mwingine. Lakini sasa nyingine huwa inakuja kama kazi.
Na nimeona pia timu za mpira umekuwa ukizitaja pale. Kuna ile moja ilikuwa ni mtoto na mamake.
Ya Fafada na
Mtoto ataka kumpiga mamake kwa sababu ya timu ya mpira. Ile vipi?
Ile ilikuwa ligi, hata ndo juzi ilichezwa finali. Sasa mwenyewe yasimamia ile ligi, niseme naye huwa yanisimamia kiupande mwingine maslahi yangu.
Oh, yani organizer wa ile ndio wewe pia.
Anacheza kama yeye.
Anacheza pati yake yani kulingamana na career yangu. Sasa ndo nikaamua yani nifanye kitu nihamasishe watu waje kwa wingi kwenye ile finali.
Niliona kwa moja ya interview ukisema wakati anza hii safari kuna muda ulivunjika matumaini, yani ulikuja kama unataka ku give up. Sasa nataka kujua wewe uliweza kuhandle vipi issue kama hii, yani ile mpaka sasa hivi yani bado Remmy Kesh yupo, yani hukuvunjika matumaini.
Yani wajua kila kitu acha jana time yake. Alafu pia subra muhimu katika maisha. Sikutaka kule kulazimisha kuwa kwa sababu nasikizwa ama na trend basi naona mafanikio haji kwa haraka, niseme navunjika moyo, niseme basi hichi kitu nafanya mimi nisikioni na faida. Nilisema acha nisubiri mwanzo, pengine sio time yangu. Alafu tunajua tena sio wewe peke yake ambaye waomba mafanikio, watu wengi sana ambao wanaomba.
Wanaomba
Kwa leo ukipewa haimaanishi kwa kesho utapewa, kesho tena upewe.
Kesho itakuwa mwenzako mwingine.
Lazima kae kuna changamoto katika maisha. Kama upate changamoto, madevil wenyewe wanapata changamoto. Ndio kwa mtu kama wa kawaida tu. Sasa nilisema tu acha nisivunjike moyo. Although yani ni kitu ambacho acha kupay, niona nimefikia point hapa nimefikia, nimepita. Ama hapa nilipofikia naona kama mafanikio ndo haya, alafu tena baadaye naona kama jahazi la geuzwa sasa. Sasa hapo ndo haya pain.
Naona kama da Mungu anipendi, anionea.
Lakini sasa baadaye ukivumilia kutakuja kitu kingine kizuri.
Mazuri yanakuja.
Baadaye tena kibaya. Sasa unakuwa unazoea yale maisha. Ikija kizuri tuenda nacho, ikija kibaya tuenda nacho.
Sawa, na Mr. Remmy Kesh, nani ndio ya kuedit ya kazi zako?
Mi kila kitu nafanya mwenyewe. Kila kitu. Editing, voice over za watoto, za wamama, wasichana, kila kitu mwenyewe.
Oh, kwa hivyo ni zile sauti zote zile zote ni Remmy Kesh zile. Sikawa bwana Katanga, hebu nitakupiga wewe. Zile wewe.
Zote. Zote.
Na nataka kujua zile cartoon kwenye wazichukua, huwa unachukua tu kama venye mtu labda yachukua video kwenye status bila kwa kumwambia mwenyewe, ama kuna venye wafuatilia procedure fulani kupata zile video, huwa inakuwaje?
Kuna zingine mwenyewe natengeza, alafu kuna zingine nachukua. Lakini sasa juzi mwenyewe nilikuja nikamtafuta. Ni Nigeria, nikamwambia mimi nilikuwa natumia video zako nafanya issue za comedy. Lakini sasa zimekuwa za trend mpaka yafikia point ya kuwa na nimekuwa famous, alafu makampuni makubwa yananitafuta mfanye nayo advertisement, lakini sasa siwezi fanya kwa sababu kitu sio changu, nitakuwa nakosea.
Yeah, kazi. Paka ruhusa.
Akaniambia kwa hiyo wewe ulikuwa watumia video zangu bila mimi kukwambia? Nikamwambia lakini sasa sio kote zanifaidisha, eti sijui mimi tajiri nini. Akaniambia lakini kwa sijakuruhusu. Nikaongea naye uzuri, sasa ni mtu ambaye ana roho, waelewa, ni kijana.
Kwa sababu yeye pia ni nani, mtu kama msanii.
Akaelewa, akanitumia namba yake, tukabonga WhatsApp. Sasa yani ni kama alinipatia ile ruhusa yani. Aliniambia sasa wewe fanya, hakuna shida. Lakini sasa baadaye nilikuwa ni idea alikuwa nimempatia tu kama tufungue branch yake sasa ya huku ambayo tutafanya kazi sote, kwa sababu hizo video zake zaenda kuliko zile zangu.
Branch.
Yeye per day yaingiza 1 million views. Yani mtu ambaye platform yake iko juu.
Na yule jamaa si ni kama ni wa Nigeria kule?
Ni Nigeria.
Oh.
Lakini sasa hana shida na mimi kwa sababu tushaongea, yani ruhusa ashanipatia. Lakini sasa zingine huwa ni mimi mwenyewe natengeza.
Sawa. Na wasema zile video labda zimekuletea shida kwa upande wako, makampuni makubwa atakafanya kazi na wewe adverts, lakini inakuwa kama changamoto. Na vipi kuhusiana na wale YouTube wenyewe? Maanake niliona uliweka kama bado kidogo, yani wewe unaingia kwenye ile mambo yetu ya mwisho wa mwezi. Vipi ile YouTube na wao hawajasumbua kuwa copyright, yani kusema kuwa zile video ni za mtu mwingine lakini tunatumia, yani kama vile unapata umetoa video yako alafu nyimbo umeweka ya Harmonize, inaweza kuwa kesi kwa sababu umeupload YouTube mpaka uwe yani una copyright ya kutoka kwa Harmonize. Wewe hii yako haijakupatia changamoto?
Changamoto ziko, sio video zote pale ambapo zanilipa. Hiyo process ya kulipa nishaingia, ya kulipwa I mean. Lakini sasa sio video zote, kuna zingine za kataa, nasema kuwa ziko na copyright. Hata kuna zangu mimi mwenyewe ambazo nilishoot zilikataa, zinasema ziko na copyright ya mtu, sasa sijui nani. Sasa kuna changamoto kama hizo, lakini hizi zingine Nashukuru alhamdulillah, zaingiza pesa.
Na sasa kwa hizo issue kama hizo ambazo zakwambia zina copyright ya mtu, hizo zingine za kataa, hiyo kwako ni changamoto. Wewe unaitafutia suluhisho gani? Yani uwe yani inakuwa sio changamoto tena.
Mi naenda shule sasa hivi na mpango wa kwenda shule kusomea zaidi ile animation. Sasa nikienda hapo sasa nina imani ya kuwa nitakuwa niko ni mimi mwenyewe kampuni yangu sasa.
Watengeza zako hazina changamoto ya sijui nani eh.
Hazina copyright ya mtu tena. Sasa nitakuwa at least yani yale zile shida zangu nitakuwa nazitatua hapo.
Na sasa vipi ukienda shule kusomea, sisi bado tutakuwa tupata video za Remmy Kesh ama utapause kwanza mpaka umalizane na kule kutengeza hizo animation zako?
Siwezi pause. Nikisema nitapause nitaluzi mashabiki. Alafu pia kule kumisiwa sana mimi huwa sipendi. Eti nikae sana nitulie huwa sipendi. Sasa nitakuwa nasoma lakini sasa natengeza hivyo hivyo.
Kwa hivyo hata shemegi yetu akikumisi wa block.
Wapi? Sina shemegi kwa sasa. Niko mimi tu.
Yaani wewe kama Steve Simple Boy wewe bado bachelor.
Simple. Bado.
Na kando na YouTube, kwa sababu umeniambia YouTube imefikia hatua pia wapata dongo fulani. Na kando na hiyo, wewe kuna mahali kwengine ladha kulingana na hii comedy inakuingizia pesa?
Hizo ishu zingine huwa sio rahisi kuweka wazi. Lakini comedy inanipatia pesa ambaye nashukuru inasimamia mahitaji yangu
Yakidhi mahitaji kwa upande fulani.
Lakini sasa biashara zingine huwa sipendi yani kuweka wazi vile sana, sababu huwezi jua mtu atakufikiriaje. Waweza sema mtu akasema na uongo yule bwana. Waongea nini yule, ushaona. Alafu mwingine waweza sema akaona kumbe yule afaidika sana yule. Alafu amtutupa kweli. Sasa ushaona. Kuna mambo mengine wanajaribu kuweka wazi kwa sababu ya watu ambao yani najaribu kuficha kwa sababu ya watu ambao tunaishi nao.
Inakuwa ni mambo binafsi, mambo private.
Mambo binafsi.
Yaani hata unifichie umeniambia una shemegi ya nataka nikuulize kama umeoa. Si unifichia hiyo.
Sina mpenzi kwa sasa. Niko mimi tu single. Bado nataka nile ujana kidogo.
Sawa, na nani Mr. Remmy Kesh, kando na hizo changamoto za cartoon, yani hizo achana na mambo kuwa changamoto apata sijui copyright, kuna changamoto zingine gani wewe wapitia kama mchekeshaji?
Changamoto zingine za kwa upande wa mashabiki.
Mashabiki. Mashabiki wasemaje?
Unajua mashabiki bado naona ni kidogo. Alafu pia si wajua nafanya lugha ya mama.
Wengine hawaipati.
Hasa wengine hawaipati vizuri, wanasikiza lakini sasa ile kwa maneno yote hayapati. Na imani ingekuwa nafanya lugha ya Kiswahili ambayo inasikizwa na watu wengi ama Kizungu, ingekuwa imechukua asilimia kubwa.
Ungekuwa umechukua asilimia kubwa ya mashabiki.
Lakini sasa natumia lugha ya mama, alafu kuna wale wale wengine kwa hiyo lugha ya mama nao hawapendi.
Wataka ufanye kitu chengine.
Hajui bana huyu ongea nini. Ushaona? Wengine hata pia uni text humu, mtu ukichelewa kumreply wa kutukana. Ambia wewe wajiringa bwana. Sasa ushaona mashabiki ndio wana changamoto sana kwangu, yani wanasema hivi.
Na sasa ili kulinda mashabiki zako, hata wale ambao hawaelewi lugha ya mama, lakini uwalinde kwa sababu shabiki yako ni shabiki yako. Sawa, wewe ni Mdigo, lakini kuna mtu kama Mjaluo pengine kitu anachoelewa ni Kiswahili, Kijaluo na Kizungu. So ili awe yuweza kucheka comedy za Remmy Kesh, wewe umemwandalia nini baada, yani umemtengeza mazingira gani ya kuwa atakuwa yuacheka na atakuwa shabiki yako?
Kwanza nasema hii lugha ya mama yangu ya Kidigo ina advantage kwa sababu ni kama Kiswahili huo. Kwa hiyo ni rahisi mtu wa lugha nyingine kuelewa. Lakini sasa mbali na hivyo, na mpango wa kuwa ni switch pia nifanye za Kiswahili ambazo kuna zingine nyuma nilifanya na sikaenda. Alafu pia wanapata comments kutokana na makabila mengine. Sasa wao wananitext wananiambia, sitaelewa, ama kuna mtu wangu ambaye wasoma pengine Kisumu, Nairobi. Ananiambia, watu huku pia wanazipenda hizi video zako. Yaani nikishika simu ya mtu pengine ni Mjaluo lakini ako nazo, naona mtu ya post.
Remmy Kesh.
Sasa uzuri kile Kidigo chaeleweka na mtu hata ambaye sio Mdigo.
Na sasa nimeona video ambazo sura yako ipo ni kidogo sana, nyingi ni zile za voice over.
Hii ni vipi? Inakuwa ni changamoto ama mwenyewe tu mipango yako, kuna muda utakuwa tuonyesha sura yako tu? Yaani ukiangalia hivi Remmy Kesh, kwa sababu kuna mtu mwingine yajua sauti ya Remmy Kesh lakini yeye mwenyewe amjui. Sasa kama redio vile anatangaza mjukuu wa Chirao lakini mtu amjui. Sasa wasemaje kuhusu hiyo?
Kuhusu hilo mimi nilikuwa yani sikupenda kule kujiweka, kujiexpose yani kwa mashabiki zangu, sababu wajua kuna maselebu wanaishi na shida. Mtu atajua yule selebu, lakini sasa pengine untoka mtaani umvaa mchwara. Ushaona, sema angalieni yule Remmy Kesh kwenye video iko fresh, lakini ukionekana mtaani akuta huyu sanaa ilipi.
Kwenye video ni yuko fresh, watamani upige picha naye lakini
Sasa ndakuwa wavunja moyo pia yule ambaye ndakuwa yuanza na sema anafanya kitu, lakini sasa anakuwa anafanya nini, kwa sababu gani?
kwanza.
Ushaona, kama sasa hii wanamuziki wengi wanasema Kenya hakuna masponsa bana, hata ukafanya muziki weza flap tu usiende popote, ushaona. Alafu pia kuna siku fulani nilikuwa natembea naenda beach, nikaonekana na watoto. Sasa kuna mtoto mmoja alikuwa yanijua, akaambia wale wenzake, yule ndio Remmy Kesh. Nikafukuzwa na watoto sasa. Gatanga, Gatanga. Sasa sikumind ile scene yani. Sasa kama nitakuwa nikipita na huku nikijificha na huku, wananifuata huko huko.
Sasa ikawa kama ni mchezo sasa ule unajua tu tumpatana na Gatanga ule katuni kule, sasa tufanya naye katuni.
Waweza kuwa na stress pia kwa mtia konzi mtoto wa mtu, shaona, kwa sababu ya waona kama ya kukosea heshima. Sasa yani sikupenda hiyo siku, ndio maana nikasema acha tu nijifiche mwenyewe. Kuna wengine na kiti nao lakini hawajui.
Kama hawajui kama wewe yani huyu ndio wewe bwana Gatanga uwe.
Mpaka aje aonyeshwe kabisa huyu ndo Remmy Kesh. Na mtu kuonyeshwa pia haiwezi asiamini. Ushaona? Sasa mimi ndo yani napenda kwenda pahali niwe free, nikiketi na sijulikani. Ulikuwa umeenda pahali alafu macho ya mtu una amani yani.
Una amani.
Unaweza sema nakula pamba, mwisho kwa jiangalia angalia, kwani nitoboka shati yangu? Kitu kama hicho.
Kumbe ni ule ukatuni unaofanya mtu anaamini mbona yuko hivi sasa kwa real life situation.
Ndio mtu sasa mbona hapa, mbona achekeshi basi? Mimi namuona mbona sicheki? Sasa mambo kama hayo ndio anajaribu kuavoid yani.
Sawa, umezungumzia swala la sponsor kwa wasanii, wasema wasanii wanakosa sponsor ndo wanasema kuflap kwa inakuwa ni rahisi kupotea. Tukiwa tuongea katika nani WhatsApp ulikuwa tuwasiliana, ulinitajia kitu kama management. Wewe yani unafaidika vipi na management?
Management. Mi ile ukweli management yangu ni si wenyewe ambaye tulianza hii comedy ya Remmy Kesh, kwa sababu kila kitu nafanya mimi mwenyewe, lakini sasa kuna watu wawili behind. Sasa hawa hawa ndo management yangu. Ile pesa ambayo twapata twawekeza sisi ndo management yetu kiwenyewe. Sasa wale wale ndo twa play role zetu. Sasa kama kufaidika tufaidishana si wenyewe kimawazo, kimapato hivyo, lakini sijapata mtu yule halisia aliyekuja akaniambia mimi nakusimamia kila kitu.
Nyinyi kwa nyinyi.
Although kuna kiongozi mmoja anaitwa Bakari Sebe, yani yeye yuko na mimi sambamba. Alininunulia mashine laptop, alafu pia ananiambia ukiwa na shida yoyote kuhusiana na kazi zako wewe mwenyewe, mambo yako binafsi, usisite kuniambia.
Kuhusiana na kazi zako.
Na hata pia shule aliniambia nitakupeleka ukasomee hiyo kitu ambacho kwa sababu ni expensive 3 months, lakini ni 124,000. Sasa kimimi nikisema nitajipeleka mwenyewe itabidi niende mbio sana.
Alafu pia unaweza achia njiani sasa.
Naweza acha njiani ama nitulie mwezi mmoja niseme naenda mwezi wa 6 ama wa 8. Unaona? Lakini sasa yeye yuko willing yani kunisaidia kila kitu. Sasa huyo ndo naweza sema management yangu. Lakini sasa kwa sababu asimamie.
Kwa sababu yasimamia kazi zako
Lakini sasa mwenyewe hajataka kule kuwa ambiwe yeye ni yeye ni management yangu.
ni yeye yani.
Lakini sasa naweza muita hivyo kwa sababu amekuwa
Amecheza yocheza role kubwa kwa safari yako.
amecheza role kubwa kwangu.
Na wewe unaona ni kwa nini yani wawekezaji wanaogopa labda kuwekeza kwa wachekeshaji? Unapata investment yenye wana invest ni kwa waimbaji. Yani kuna watu fulani kama wachekeshaji yani wamewatenga, wanaogopa. Unapata kila mchekeshaji ambaye ametoka, yani ukifuatilia sana Unapata ni nguvu yake Mungu mpaka pale amefika. Tofauti yani na wasanii utapatani hata zile dread zake kuna mtu yani yuazisimamia tu zisiwe zanuka zanuka chawa. Lakini ni kwa nini kwa wachekeshaji inakuwa ni ngumu kuja kuwekeza?
Mi nadhani ni mtu yeye mwenyewe tu haamini kuwa hichi kitu chaweza nifaidisha. Unajua kitu ukikiamini kuwa hichi chaweza nifaidisha, utakuwa nacho nguvu kule kukifanya.
Naam.
Kama mtu yuenda shule yasoma kwa sababu ajua mimi baadaye nikihitimu nitapata kazi na nitaishi maisha mazuri. Kwa hiyo mtu akiwa na ile fikra kuwa mimi nikiwekeza na huyu msanii ama leo nikiwekeza na REMMY KESH, niseme namsimamia, baadaye si atakuja pata faida kwa sababu ameamini, ama pengine ashaisaidia mtu akaona kuwa kilileta faida. Kwa hiyo nikimfuata huyu ama nikimsimamia huyu atanifaidisha.
Nitafaidika. Nitafaidika.
Kama vile Mkubwa Fella yule anasimamia wasanii wengi sana, kuna wengine mpaka ambao hatuwajui, kwa sababu ajua mimi mwisho wa siku naenda faidika.
Nitafaidika na kumsimamia Diamond Platnumz nitafaidika.
Na kumsimamia Mbosso nani kama hivi. Lakini sasa ukija Kenya tumeweka sana akili, yani akili tumeiweka sana upande wa masomo kuliko upande wa vipaji, kwa sababu mi hata nikianza nyumbani kwenyewe ilikuwa napingwa, ambua bana soma bana. Sasa wao wafanya bana, nilianza kuwa msanii, ambua waimba nini wewe, utaimba utaenda wapi? Mwanzo nani hapa kwa niambie ni msanii, ushaona? Sasa mtu wa kuvunja moyo. Lakini sasa mwenyewe nikasema acha nifanye, alafu kitu ninacho passion mwenyewe. Yaani mi ule ukweli sijatumia nguvu nyingi kwenye comedy. Ati sijui niende pahali basi nikae na share kama group 100. Ni ile mwenyewe tu ile bidii yako, alafu uamini kwa Mwenyezi Mungu, waomba tu wasema Mwenyezi Mungu mimi nafanya hichi kitu lakini nisaidie kiende. Hasa ndio maana yani nashukuru sikutumia nguvu nyingi sana, na alhamdulillah kitu kimeenda.
Sawa, nani, familia ni miongoni mwa kitu muhimu katika safari ya kila mtu, uwe mwimbaji, uwe ni mwanasiasa, familia inakuwa ni kitu muhimu. Na ukiwa unafanya kitu chako na familia haipendi kile kitu unachofanya, inakuwa ni changamoto. So kama wewe unavyosema, familia mara kwanza ilikuwa inakupinga wale watu wa karibu, uliweza kuhandle vipi hiyo?
Yani mi sikutaka kule kulumbana nao sana, lakini mimi nilikuwa najaribu kuambia tu ni kitu ambacho mimi naona acheza ni toa point nyingine kanipeleka pale pengine. Lakini sasa bado wenyewe walikuwa hawapendi kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Wenyewe walikuwa wana insist tu, wewe bana soma, mimi nataka uwe mtu kama rubani sijui nini. Ushaona? Lakini sasa baadaye baada ya kuwa yaona kitu kwa chaenda viral, alafu yaniona kambe maisha yangu yana kambe na yeye yanakuwa tofauti, na yeye akaanza kusupport sasa. Na ambapo nazungumzia mzazi wangu wa kiume, kwa sababu mzazi wangu wa kike alishapita hata before niwe celeb, yani nijulikane.
Sorry, sorry, sorry.
Sasa hii yeye ya support. Hata yeye sometimes yaweza nipigia simu akaniambia, vipi mbona hujanitumia ni video yako mpya? Nataka nicheke na mimi. Ushaona? Alafu pia kuna wengine wananipigia simu wananiambia, mtoto wangu bana halali mpaka kibonzo chako akiangalie. Ushaona? Sasa baadaye ile familia ilivyokuja kuona vile, ndio baadaye sasa wakaanza kunisupport yani. Yaani hawana shida sasa hii kulingana na kile kitu ambacho nafanya. Lakini mwanzo ndo kulikuwa na ile shida, kwa sababu mzazi wa Kiafrika mpaka aone pesa ndo akusupport.
Ajue kile unachofanya ni muhimu eh.
Ni cha muhimu. Sasa baadaye pengine walivyoona huyu ashika pesa, ama mtu kimlia maziwa pale nyumbani nyanya, kumwambia nyanya maziwa haya kunywa, ndio yaona afanye kazi bure.
Ndio ajua REMMY KESH yuko kazini.
Na mwenyewe hata nikiondoka hawajui nafanya kazi gani, lakini nikiondoka wajua naenda kazini.
Sa, no, Mr. REMMY KESH, katika majumba yetu ambayo twaishi huwa tuko na majirani, watu ambao wametuzunguka, na watu kama wale yani wanakuchukuliaje wewe kama kuwa huyu ndio yule jamaa huwa twamsikia kwenye katuni na twakaa naye, unaishi nao vipi watu kama hao?
Mimi naishi nao tu kama kawaida. Although kuna wengine, unajua kuna wengine pia wao wana ile chuki ndani nafsi.
Chuki lazima.
La kuwa kuta, mbona yule ndo kambe yafaidika. Lakini sasa nashukuru pale majirani, familia wote walipokelea vizuri na wananikubali kama mtu wao wa karibu, na support pia wao wananipatia, nikitoa kitu wanashare. Kule kuhamasisha watu pia, kwa sababu mtu yaweza kaa na rafiki yake baadaye kakumbuka, ambia wao wacheki video za Remmy YouTube. Mwingine anasema basi mimi sijui kama yuko YouTube.
Namwambia msearch, wengine wana subscribe hivyo. Yaani nitakuwa mtu saa amezoea. Kiasi ya kuwa pia huwa yaniongezea views.
Sawa, na katika hii industry ya uchekeshaji kuna yule mtu ambaye umemwangalia sana, amekuwa kama tunasema role model, kielelezo kwako, ambaye wafanya lakini unasema siku moja mimi nataka mfanye kama yule. Weza nitajia pengine?
Mtu ambaye namwangalia kama role model ni MCA Tricky.
MCA Tricky.
Kwa sababu yule ameniinspire sana. Yeye anafanya stage play, lakini sana sana mimi natamani nifanye, nikija nikifanya stage play nifanye kama yeye. Kwa sababu yule akiingia stage yani yafikiria hapo hapo yani. Sio lazima kwa sijui akae nazo sijui ameziandika backstage huko. Ako nazo za backstage, lakini sasa huwa kuna vitu akiingia pale stage akiona tayari yuweza fikiria akatengeneza kitu yani mpaka kikakupunga kushinda zile ambazo ametoka nazo kwa backstage. Sasa huo ndo mtu ambaye anamwangalia sana na natamani yani siku nikija pengine nipate opportunity niambie leo chekesha Churchill, nije nichekeshe zaidi yake yeye. Sasa
Sawa, umetaja nani Churchill. Niulize swali fulani la kizushi. Endapo sasa hivi Churchill atakwambia kuhitaji katika show, utaenda katika stage kwa mfano, wewe hujaipiga stage play, si ndio? Ndio nasema endapo utafika kule Churchill, utakuwa uhusika kama wa Remmy Kesh ama utakuwa na ladha sauti nyingine ama utatumia lugha nyingine, utakuwa na uhusika gani?
Nikisema natumia lugha ya mama nitajitatiza kwa sababu wengi pale sio Wadigo.
Oh.
Sasa inabidi sasa niwe ni siwezi enda.
Nasema uko Kakamega, uwe bwana Katanga uwe.
Atakuelewa, hakuna mtu atakuelewa. Sasa pengine aniambie nakuhitaji huku, namwambia bana mimi itabidi nianze kufanya mazoezi kwa sababu siwezi enda ngachekesha stage play. Kuna wengine wanajaribu pale nyumbani kuwachekesha, wengine wanacheka, wengine wako serious, mtu akukunja sura mtu. Wachanga huyu vipi mpaka mwenyewe anywee yani.
Bado content hajaipata. Washuka.
Sasa leo eti nipate chance kama hiyo, atanipatia mtihani mkubwa sana ile ukweli.
Sawa, sasa tuko katika nani mwisho mwisho kumalizia nani interview yetu. So nitataka wewe utavaa uhusika wako wa Remmy Kesh. Hiyo nikimaanisha ile nani utaongea kama Kidigo venye wafanya katika video zako, alafu nitavaa uhusika, alafu tufanye kama video, maana tuko karibu kumaliza maliza. So sijui nikupe muda wa ku create, twende break to create ama hasa.
Paloma Gardens, the perfect place to be.
Nimesikia bwana Gatanga wataka uniulize swali, hebu niulize.
Sasa huo mlume mbaisha chuo tsakule kati ya mboka na mcheo unatsakula.
Hiyo wewe si wajua tu, mimi hapo nitachagua mgoka.
Umbafu kuna achili we.
Sasa kule kwenye mitandao ya kijamii watakupata kama nani? Yaani wakisema wanataka zile kazi zako wanakutafuta kama nani?
YouTube napatikana ukisearch Remmy Kesh Comedy utanipata. Alafu Instagram unanipata kwa official Remmy Kesh. Alafu Facebook utanipata tu ukisearch Remmy Kesh. Utanipata tu.
Sawa, nataka uangalie ile kamera yako kule, alafu uwaambie uwakumbushe wa subscribe kwenye channel ya DEKA Motion Pictures, wa subscribe kwako, alafu wapatie na ushauri wale ambao wanatazama Remmy Kesh.
DEKA Motion Pictures.
DEKA Motion Pictures na yako, usisahau yako.
Mtazamaji unaitazama, na kuomba tafadhali usahau kusubscribe katika channel ya DEKA Motion Pictures, alafu pia channel yangu ya Remmy Kesh Comedy pale YouTube. Alafu pia usikose kusubscribe, kulike na kucomment kazi zote za DEKA Motion Pictures na Remmy Kesh Comedy.
Shukran, shukran kabisa. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha The City Show, na mkali wa mabunifu pale eneo la Kwale County. Wacha nimpe shukrani pale nyuma ya kamera Nadia Mukami, samani nani AMSO Martial.